Ni viongozi wa makanisa eneo la Kikuyu wakieleza jinsi walivyopokea vyakula vya msaada na utaratibu wanaotumia kusambaza, huku wakidai kufikia sasa hakuna yeyote ameathirika.
Used in our various church networks and community leaders to identify the needy and distributed food to them without any single incident. Us who delivered the food items donated by the two leaders to the people, and a few collecting from churches premises in person, and we have records of all families who have been served.
Kulingana na viongozi hao, wanahoji kuwa chakula waliopokea wamewapa walioorodheshwa na hakuna hata mmoja amelalamika kutokana na tatizo la kiafya, huku wakitaka serikali chini ya idara husika kufanya hima katika upelelezi wao ili wahusika kujulikana na kuadhibiwa kisheria.
Tulikuwa tumepeana majina yao, na nilipowapea chakula nilituma picha zao zote. Kwa hivyo kama kuna yeyote ambao ageumia, ageleta malalamishi, unaingia kwa ile list ama kwa ile ratiba, jina lake lipatikane pale. Mimi nasema hivi, mkono wa serikali ni mrefu, jicho la serikali lina uwezo na ni likali. Kwa hivyo wachunguze na waone, sio tu ati kwa sababu ni mwanasiasa ameguzwa, lakini ni kwa sababu kuna maisha ya wanadamu yamehatarishwa.
Kadhalika, wanawatahadharisha wakaazi kuwa makini kipindi hiki cha janga na wengi wanaotegemea chakula cha msaada kukoma kuchukua chakula kutoka kwa watu wasiojulikana.
Wananchi wenzetu tafadhali, wakiletewa chakula kwa barabarani na mtu yeyote ama gari yeyote, mtu ambaye hamjui, wasichukue ile chakula.
Wakati huo huo, wanaiomba serikali kufungua makanisa, huku wakieleza kwamba huenda hatua hiyo ikawasaidia kuwafikia familia nyingi zinazohitaji msaada wakati huu, kuona kanisa ina utaratibu thabiti.
Tupate nafasi turejee makanisani ama turejee madhabahuni, na nina imani ya kwamba viongozi wa dini wana vyote wanavyohitajika kuwa navyo, kuweka nidhamu, kuweka usafi na kila mmoja kuwa wakili wa mwingine.
Ni tukio lililowaacha wengi na wasiwasi kutumia chakula cha msaada licha ya hali gumu ya maisha. Sasa viongozi hao wakiiondoa ila kuwataka wananchi kuwa macho. Paul Jao, Runiga ya K24, kaunti ya Kiambu.